Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ijue dhana ya Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Kwa nini madini ni maisha? Vision 2030 inabebwa na dhana nzima ya umuhimu wa madini katika maisha ya kila siku, ambapo uwepo wa madini na miamba ya madini unagusa maisha ya kila mtu. Kuwepo kwa madini kunawezesha watu kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi na hivyo kujiingizia vipato vya moja kwa moja na vipato vingine vinavyotokana na shughuli za biashara kama za chakula, ikiwemo za utoaji wa huduma, usambazaji wa vifaa vinavyohitajika kwenye shughuli za uchimbaji na uchenjuaji wa madini. Kwa kuzingatia hayo, sera ya madini ya mwaka 2009 imesisitiza juu ya kufungamanisha madini na sekta nyingine. Hivyo, Vision 2030 inalenga kuboresha maisha ya watu kupitia sekta mbalimbali. Kama inavyofahamika duniani kote, uchimbaji wa madini huwa na tija endapo ukiendeshwa kisayansi. Hii inapunguza upotevu wa mitaji na uhifadhi wa mazingira kwa kufuata maeneo yenye rasilimali madini pekee. Kwa Tanzania, Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, yaani GST, ndiye mzalishaji wa taarifa za awali za geoscience ambazo zinatoa mwongozo wa mahali yalipo madini na aina yake katika sehemu mbalimbali nchini. Jambo hili ni muhimu sana kwa wachimbaji wadogo na wakubwa Tanzania, kama ilivyo kwenye nchi nyingine zenye shughuli za uchimbaji wa madini zilizoendelea. Kwa Tanzania, GST ndiyo inajua jiolojia ya nchi na ni muhimu sana kutumia taarifa zao ili kupata mwongozo katika kuendesha shughuli za uchimbaji. Kwa mfano, migodi mingi iliyoanzishwa nchini ikiwemo ile ya Geita Gold Mining Limited GGML na Bulyanhulu ilianzishwa kutokana na taarifa za tafiti za miaka ya nyuma za GST. Pamoja na hiyo, hata migodi inayotarajiwa kuanza kama ile ya Kabanga Nickel ni kazi zilizofanywa na GST kipindi cha nyuma mnamo mwaka 1978. Hivyo, ili kuwepo na manufaa zaidi ya sekta ya madini kwenye uchumi na maendeleo ya nchi, ikiwemo kuchangia zaidi ya 10% ya mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa, serikali inakusudia kuiwezesha GST kuzalisha taarifa za kina kupitia tafiti za jiofizikia, yani high resolution, kupitia Vision 2030 ambazo zitavutia uwekezaji kwa serikali kupitia shirika la madini la taifa STAMICO, wachimbaji wakubwa na wadogo. Kwa sasa tafiti za kina za jiofizikia zinahitajika ili kurusha ndege kwa ajili ya kupata taswira halisi ya miamba inayobeba madini chini ya ardhi ilipo katika sehemu mbalimbali nchini. Jambo hili high resolution mpaka sasa limefanyika kwa 16% tu, na bado maeneo mengi yanahitaji kuibuliwa fursa zake kwa ajili ya kuvutia uwekezaji kwa Watanzania na wageni kutoka nje ya nchi. Sekta ya kilimo na maji. Kama inavyofahamika, mwanadamu anahitaji chakula ili aweze kuishi. Chakula anachokula kinapatikana kwa kulima. Kilimo nacho kinahitaji mbolea ili kuweza kukuza mazao katika ubora unaohitajika, na mbolea hizo zinatokana na madini mbalimbali. Kadhalika, dunia inahitaji kuongeza uzalishaji wa mazao na kuwa na hifadhi ya chakula cha kutosha. Hivyo, uzalishaji wa chakula cha kutosha unahitaji mbolea. Chukua mfano Tanzania inaagiza mbolea kwa kiasi cha 90% kutoka nje. Ili kupunguza hali hiyo ya kuagiza mbolea, ni muhimu kuzalisha mbolea hapa nchini. Mbolea kama urea inahitaji gesi kutoka kwenye makaa ya mawe. DAP inahitaji madini ya phosphorus. NPK inahitaji nitrogen, phosphorus na potassium na kadhalika. Mbolea hizi zinatokana na madini ambayo GST kulingana na jiolojia ya nchi kupitia Vision 2030, GST itaweza kutafuta na kuainisha maeneo hayo ambayo yatakuwa vyanzo vya madini husika. Kwa taarifa zilizopo hivi sasa, nchi ya Tanzania ina takribani hekta milioni 3.7 zinazohitaji chokaa kwa ajili ya kilimo na hekta milioni 3.6 zinazohitaji madini ya jasi kwa ajili ya kurekebisha tindikali na chumvi zilizopo kwenye udongo. Hivyo, uwepo wa madini ya chokaa na jasi ni fursa ya kuanzisha viwanda vya kuchakata chokaa na jasi nchini kutokana na upatikanaji wa malighafi hizo. Pia GST katika shughuli ya geoscience kupitia jiofizikia itabainisha mikondo ya maji iliyopo chini ya ardhi kwenye miamba inayohifadhi maji. Hii itasaidia katika kufanya mipango ya maendeleo kwa wananchi, ikiwemo kilimo cha umwagiliaji kwa uzalishaji wa uhakika wa chakula na matumizi mengine ya maji kwa jamii na mifugo. Kitaalamu, kuna miamba inayobeba maji ijulikanayo kama aquifer, ambapo ndipo yanapopatikana maji safi kutoka kwenye ardhi na maji hayo kutumika kwa matumizi ya nyumbani. Kupitia Vision 2030, utafiti utafanyika wa High Resolution Geophysical. Kupitia Vision 2030, utafiti utafanyika wa High Resolution Geophysical Survey ambao utawezesha kubaini miamba hiyo. Hii itasaidia serikali kuwezesha wananchi kupata maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na hivyo kufanikiwa katika usemi usemao maji ni uhai, yaani ni maisha. Sambamba na kupata maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kuna uwezekano wa kushirikiana na sekta ya kilimo kuwezesha wananchi kuanzisha skimu kubwa za umwagiliaji kutokana na visima vitakavyochimbwa kwenye miamba itakayokuwa imebeba maji. Hivyo, kilimo cha uhakika kitapatikana kutokana na shughuli za kilimo, na kwa kufanya hivyo kutaboresha maisha ya watu. Hii ndiyo maana ya dhana ya madini ni maisha. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kupitia Vision 2030 itafungamanisha madini na kilimo kupitia taarifa za utafiti wa kijiolojia kwa kuainisha aina ya udongo kulingana na jiolojia ya eneo husika. Badala ya serikali kuagiza mbolea nje ya nchi, taifa litaweza kuzalisha mbolea hapa nchini. Hivi sasa Tanzania inaagiza nje ya nchi tani takribani 350,000 za mbolea kwa kutumia fedha za kigeni kwa ajili ya mbolea ya kupandia, kukuzia na kustawisha, anasema Waziri Mavunde katika moja ya mikutano yake wakati akielezea umuhimu wa Vision 2030 katika sekta ya kilimo. Sekta ya nishati na uhitaji wa madini muhimu. Baadhi ya maeneo ya nchi yetu yapo katika bonde la Ufa ambapo kuna uwezekano mkubwa wa vyanzo vya joto ardhi. Hiki ni chanzo kimojawapo cha nishati safi ambalo ndiyo kusudio la dunia la kuzalishwa kwa nishati kutoka katika vyanzo visivyotoa hewa ya ukaa ambayo ni hatari kwa maisha na mazingira. GST kupitia tafiti zake kwenye bonde la Ufa imebainisha maeneo kadhaa yenye uwepo wa joto ardhi na inaweza kuendelea kuibua vyanzo muhimu vya joto ardhi ambavyo itasaidia katika kuongeza uzalishaji wa nishati ya umeme kwenye vyanzo vya sasa vilivyopo. Aidha, mwelekeo wa dunia sasa ni matumizi ya madini muhimu na mkakati katika uzalishaji wa vifaa vya teknolojia kama vile betri za magari ya umeme, vifaa vya umeme wa sola na upepo.
Madini haya hayakuwa yanazalishwa kwa uhitaji mkubwa hapa nchini. Hivyo, kupitia mkakati wa Vision 2030, utafiti wa kina utabainisha madini hayo katika maeneo mbalimbali ya nchi na hatimaye kuvutia uwekezaji mkubwa kwenye mnyororo wote wa madini hayo. Kwa kufanya hivyo, Tanzania inajiweka kwenye sura ya dunia kama mdau muhimu kwenye eneo hili la nishati safi dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi duniani. Madini hayo ni kama nickel, cobalt, lithium, kinywe na manganese na mengine mengi. Kwa nini madini ni utajiri? Ieleweke kwamba Vision 2030 inamaanisha ifikapo mwaka 2030 ni matarajio ya Wizara ya Madini kuwa nchi ya Tanzania iwe imefanyiwa utafiti wa kina kwa njia ya Geophysical Airborne Survey kwa walau 50%. Kimsingi, taarifa za utafiti ndizo zinazoshawishi uwepo wa uwekezaji na hivyo kwa kufanya hivyo itawezesha kupata uwekezaji wa uhakika. Hivyo, taarifa za uwepo wa madini ni utajiri kwa kuwa kutawezesha ushiriki wa wawekezaji kwa uhakika, ikiwemo wachimbaji wadogo ambao wamekuwa ni wahanga wa kuchimba kwenye maeneo yasiyokuwa na taarifa, na hivyo wengi wao wameishia kupoteza fedha zao na kupoteza matumaini kuwekeza kwenye madini. Aidha, mapato yanayopatikana sasa yanatokana na taarifa chache za uwepo wa madini, hivyo kuongezeka kwa uhakika wa taarifa kutawezesha washiriki wengi na hivyo kuifanya nchi pamoja na wananchi kupata fedha nyingi, na kwa kufanya hivyo inaashiria kuwa madini ni utajiri. Sekta ya ujenzi. Vision 2030 imelenga kuchochea ukuaji wa sekta ya viwanda vya uchakataji madini nchini kwa kutumia malighafi mbalimbali za madini zitakazopatikana kutokana na taarifa za utafiti wa kina na hivyo kuwa chanzo cha kuimarisha uchumi wa taifa kupitia mapato yatokanayo na rasilimali madini. Uanzishwaji wa viwanda ambavyo vitatumia malighafi madini ni muhimu sana katika nchi yetu ili kuzalisha bidhaa kama vile saruji, jasi, marumaru na nakshi mbalimbali zinazoagizwa kutoka nje ya nchi na kiasi fulani zinazalishwa hapa nchini. Jiolojia ya nchi yetu inayo madini ya aina nyingi sana, yakiwemo ya viwandani yanayopatikana katika maeneo ya ukanda wa pwani kama vile Kisarawe, Tanga na Mtwara. Aidha, madini ya vito yanatumika kutengeneza marembo ya bidhaa za usonara. Kwa ufupi, sekta ya madini inatoa fursa za ajira kupitia shughuli za utafutaji wa madini, uchimbaji, uchakataji wa madini na uzalishaji wa bidhaa. Endapo kutakuwa na ustawi wa shughuli za utafiti, utawezesha kutoa ajira nyingi zaidi, kuongeza mapato ya serikali na hivyo kuendeleza uchumi wa nchi. Haya yote yanafanya madini kuwa maisha na utajiri. Sekta ya utalii na makumbusho. Kupitia Vision 2030, GST kwa kushirikiana na sekta ya utalii wanaweza kuibua vyanzo vipya vya utalii nchini unaojulikana kama utalii wa kijiolojia kwa maana ya geotourism. Yapo maeneo muhimu yana jiolojia ya aina ya pekee sana duniani ambayo yanaingiza fedha nyingi katika nchi nyingine kama China. Chunguzi za maabara za geoscience. Serikali inaendelea kuboresha GST pamoja na huduma zake za maabara ambayo ndio maabara pekee ya serikali ya geoscience hapa nchini inayofanya uchunguzi wa sampuli za miamba, udongo, maji, makinikia na uimara wa miamba. Uimarishaji wa GST ni pamoja na ujenzi wa jengo la kisasa ambalo litatoa huduma bora zaidi ya sasa. Kwa kifupi tu, ni hii ndiyo dhana ya Vision 2030. Madini ni maisha na utajiri. Yapo mengi kupitia dhana hii, lakini kupitia makala hii Imejaribu kueleza kwa ufupi tu. Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Invest in Tanzania mining sector.